Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Siku zote matumaini yangu ni kuwa hujambo na unaendelea vema kabisa, lakini kama ni tofauti na hivyo basi ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu upate neema ya kuwa mzima na salama tena. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio tofauti tofauti ambayo huwa tunakuletea punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kujulishwa, lakini pia kupata habari, burudani na matukio tofauti tofauti. Tufuate katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Huko kote tunahakikisha tunakujuza kila linalojili duniani. Moja kati ya kitu ambacho naamini kimegusa hisia za watu wengi sana na naweza nikasema imechangamsha game ni mvutano wa maneno kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini safari hii tunafahamu mara nyingi Harmonize huwa anakubaliki kuwa mnyonge, ingawa ni mwongeaji sana pia, lakini sometimes anakubali kwamba yes, Diamond Platnumz ni kaka yake, ni brother na ambaye amemtoa na mambo kadha wa kadha, lakini this time around ameona hii ngoma kama inazidi sasa, hii inapitiliza. Na ni kwa nini amefanya hivyo? Twende moja kwa moja kwenye hii habari. Moja kati ya kitu ambacho kimesababisha Harmonize afanye hivyo ni show iliyokuwepo weekend hii ya Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba kinywaji cha Serengeti Lite waliandaa bonge moja la show ambayo ilifanyika kwa siku mbili. Siku ya kwanza ilikuwa ni tarehe 26 ambayo ilimhusisha Cassper Nyovest kutoka South Africa, lakini pia Rayvanny na wasanii wengine kibao walipanda katika jukwaa hilo. Lakini tarehe 27 ilikuwa mahususi ama maalum kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz, Chibu Dangote, ambaye na yeye alifanya mambo yake katika ukubwa wake na alifanya maangamizi makubwa sana katika jukwaa hilo. Sasa wakati anaendelea na show alizungumza, aliwataja baadhi ya watu kibao ambao wamepita katika mikono yake huku akidai kwamba amewatoa. Alimtaja Harmonize, Rich Mavoko, lakini pia na wengine kibao ikiwemo Lava Lava, Mbosso, Rayvanny na wasanii wengi ambao wamepita katika mikono ya WCB, huku akisema anajivunia wao kwa sababu kupitia yeye wamefika katika hatua ambazo ni kubwa na za mbali zaidi. Sasa kauli hiyo haikumfurahisha Harmonize. Akamtolea uvivu Diamond Platnumz kwamba nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. Akaweka alama ya kuchoka. I mean, akaweka alama ya kucheka pale kwamba yeye sasa inafikia hatua anakaribia kujuta sasa kwamba da jamaa kila mara nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize, kwa ni kama imekuwa wimbo. Baadaye akaendelea Harmonize na akaandika ujumbe mzito pia vile vile ambao ni mrefu. Anasema nitangulize neno sorry kwa maana ya samani kwa yeyote aliyekutana na video mojawapo ama baadhi ya maneno ambayo nimeyazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini akasema moja kati ya kitu ambacho kinamfanya mwamba azungumze haya yote ni hiki hapa. Akaweka kipande cha picha ambayo imepigwa kwenye uwanja ambao jamaa alikuwa na perform, watu walikuwa ni kama wa kuhesabika hivi. Afu akaandika kwamba Mondi wa Zari pasingetosha. Akaendelea akasema tatizo masikini huyu hukumbuka wanawe akisha kusanya mali zake. You see kwamba huyu maskini anakumbuka watoto wake akisha kusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15 maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Unadai nimekulipa iwe mwisho, ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili bro, you cannot eat your cake and have it. Kwamba sasa hapa Harmonize anajaribu kumueleza Diamond Platnumz kwamba huyu bwana anakumbuka watoto wake ikiwa tayari ameshakula mali, ameshakula kile ambacho anakistahili, kile ambacho anakihitaji. So ni ngumu sana kuendelea kwamba ule keki yako alafu bado uwe nayo. Ndio kitu anachokizungumza Harmonize kwamba wewe sasa umeshika kitu mkononi, hicho kitu umekila, alafu bado unataka uendelee kuwa nacho wakati tayari umekitafuna. Tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye Anawatumia wasanii wake ama anavuna kilicho chake kutoka kwa wasanii wale aliowatoa, alafu bado anatamani hao wasanii waendelee kuwa chini yake. Ni kitu ambacho amekiandika bwana Harmonize, na ni mingi ambayo ameyazungumza huyu jamaa kutokana na kile ambacho kimeendelea, huku pia mvutano ukizidi kuwa mkubwa. Na miongoni mwa kitu ambacho Diamond Platnumz alikizungumza, nitakujia hapo na video yake kwa sababu mara nyingi naye huwa ananyamaza, lakini katika hili amelijibu. Sasa turudi katika contest hii ya uhalisia ambao Diamond Platnumz ameuzungumza kwamba hawa ni watoto wake, yeye hata iweje anajivunia wao, hata ikitokea kitu gani kikawepo, lakini bado yeye anajivunia zaidi uwepo wa hawa watoto, kwa maana ya Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Zuchu, amemtaja mpaka Rich Mavoko, kitu ambacho wengi wamepinga ni kwa Rich Mavoko, kwamba Rich Mavoko hawezi akasema alimtoa. Aliwahi kupita WCB lakini wakashindwana na kuondoka. Na moja kati ya chanzo ambacho kinasemekana kupotea kwa Rich Mavoko ni kukubali kwenda Wasafi, kwa sababu mara baada ya kuondoka hajaonekana tena kwenye ramani ya muziki, amekuwa ni kama kapotea hivi, anaendelea kupiga chaka tu chaka, wakati alikuwa ni msanii A-list kabisa kwa kiwanda cha Bongo Flava. So watu wengi wamekanusha na kupinga vikali kwamba Diamond Platnumz ajisifie kitu chochote ambacho anaweza akajisifia, lakini kwa Rich Mavoko anakuwa hayuko sahihi akisema alimtoa Rich Mavoko, kwa sababu Rich Mavoko alikuwa ni mshindani wa Diamond Platnumz kabla ya kwenda WCB ambako ndiko alipotea kabisa. Kwa upande wa Harmonize, yeye Harmonize anasema bahati mbaya Diamond Platnumz anakumbuka watoto wake akiwa tayari ameshavuna, na anasema Diamond wa Zari, ina maana enzi zile ana date na Zari asingefanya haya ama kusingekuwa hivi. Anamaanisha kwamba angejaza zaidi watu, watu wangekuwa wengi, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni mtu mwenye nyota yake kali, uwezo wake ulikuwa mkubwa. Lakini saizi anazungumza ama anawataja hawa ili kupata nafuu ama ili kupata huruma kutoka kwa mashabiki mbalimbali, waendelee kumuunga mkono ama waendelee kuona kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye kweli amewatoa watu ambao hawana shukurani, kwa tafsiri ya Harmonize, kitu ambacho anasema si sahihi hata kidogo, kwa sababu yeye anasema mimi nimeondoka, nimelipa, nimeondoka, nimekulipa kila kitu, sidaiwi na wala sina issue yoyote tena kwa upande wako. So ni wazi kabisa kwamba yeye alishalipa kile ambacho anastahili kulipwa, hivyo hawezi akaendelea kumtaja Harmonize kama ni mtoto wake kwa sababu alishamlipa, sio utoto tena. Lakini watu wengine wanasema Harmonize awe mpole tu kwa sababu ile ni biashara na aliingia katika mikataba hiyo. Amemention milioni 600 pale kwamba alishailipa. So Diamond Platnumz akitaka kumuongelea basi ama akitaka kuungana na yeye akubali kumlipa milioni 600 ili apande kwenye jukwaa ambalo yeye analihitaji kuperform na yeye. So ni mvutano ambao saizi umekuwa mkubwa sana, mjadala ni mkubwa, umeibua watu wengi, kila mmoja akisimama upande wake ambako anaamini ni sahihi zaidi. Sasa hapa ndo tunapata wale ambao wanamsupport Diamond Platnumz kwa kila kitu na wamesimama na kuzungumza ya kwao, lakini pia tunapata wale ambao wameamua kusimama na Makonde kwa namna yoyote ile, na wao wamezungumza kwa nafasi ya kwao. Bado wewe ambaye unatazama video hii, wewe unasimama upande gani? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.